Mimi ni katibu wa BAWACHA wa mkoa wa Dodoma, maarufu kama BAWACHA, lakini pia mimi ndo mwakilishi wa Bunge la Wananchi mkoa na jimbo la Bahi. Tuna chombo cha kuwasemea wananchi ambacho kinaitwa Bunge la Wananchi, na mimi ni mbunge wa wananchi wa Bahi. Sisi Chadema tumejipanga na tunaingia kwenye uchaguzi kuanzia serikali za mitaa mpaka uchaguzi mkuu wa wabunge, marais na madiwani. Lakini niseme tu kwa upande sisi wa BAWACHA tumejipanga kama ambavyo mliona uchaguzi uliopita, chama kiliweza kuwaamini wanawake na tuliweza kusimamisha wanawake kwenye majimbo 64 ya Tanzania. Kwa hiyo chama kinawaamini sana wanawake na kinawapa nafasi ya kugombea majimbo, na imani na mwaka 2025 chama kitasimamisha wanawake kama kilivyosimamisha 2020, na mimi nikiwa mmojawapo nitagombea tena jimbo la Bahi. Kama chama kitanipa ridhaa, nitapeperusha bendera ya chama ndani ya jimbo la Bahi.
Naitwa Adija Christian Maula, ni mwenyekiti baraza la wanawake mkoa wa Dodoma kupitia Chadema. Pia nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Mtera Mvumi kwa sasa hivi. Nawaeleza wananchi wangu bado tupo na tunajipanga kama kwa sasa hivi tunakwenda kuwanyang'anya vijiji vyote na vitongoji kama tulivyoweza kusimama tukashinda tukanyang'anywa, kwa sababu mimi nilishinda na nimenyang'anywa. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa mshindani wa kibajaji na nilishinda jimbo, natumaini nilishinda, nilinyang'anywa kwa sababu niligombea. Kwa sasa hivi tunakwenda kusajili wanachama. Tuko kwenye zoezi la kuendelea na kujipanga katika vitongoji mpaka vijiji. Ndapo chama kitanichagua mimi nitapita au mwingine yeyote nitamsupport mpaka mwisho, kwa sababu sisi tunakula za maoni.
Nilikuwa katibu mwenezi wa jimbo la Bahi, lakini kutokana na hali ya kisiasa iliyokuwepo nyuma kipindi cha Magufuli, niliweza kuhamia CCM bila kupenda. Sikuenda CCM kwa sababu ya kupenda, nilienda CCM kwa ajili ya kujinasua na kesi yangu. Baadaye, baada ya hili sakata la uongozi huu wa mabavu wa Rais Magufuli, nimerudi Chadema. Nimerudi kwenye chama changu ambacho nilichokuwa nakipenda. Nilienda tu kwa sababu ya kupenda. Nipende tu kuwaambia viongozi waliopo madarakani sasa hivi kwamba ni vizuri wakashawishi watu kujiunga na CCM kwa njia za kidemokrasia, kwa njia za ushawishi. Lakini tukileta taifa ambalo linakandamiza watu ili tu wajiunge na chama ambacho nakitaka wewe, angalau yeye hataki hicho chama, kwa kweli tutaipeleka taifa kuwa na taifa ambalo lina watu wenye chuki, wenye visasi na watu ambao hawapendani, na hatimaye taifa letu litagawanyika. Kwa hiyo ni waase tu viongozi waliopo madarakani watumie njia za ushawishi, njia za kidemokrasia kuwashawishi watu wajiunge na Chama cha Mapinduzi, lakini sio kutumia nguvu.